Straika mpya Yanga atoa tamko zito. Straika mpya wa Yanga Joseph Guede aliyefunga bao la pili la Yanga dhidi ya Simba baada ya kupokea mpira wa pasi ndefu kutoka kwa Khalid Aucho kisha kukontrol kiufundi kabisa kabla ya kumlamba chenga kipa Ayoub Lakred, amesema kwamba anaamini ataendelea kufunga sana mabao kutokana na kuaminiwa na kocha Miguel Gamondi. Guede alisajiliwa na Yanga katika dirisha dogo akichukua nafasi ya Hafiz Konkoni. Alifunga bao hilo lililowawezesha vijana wa Jangwani kushinda mabao 2-1 mbele ya Mnyama, huku akifikisha mabao matatu katika ligi kuu bara. Bao la kwanza la Yanga lilifungwa kwa penalti na Stephane Aziz Ki, huku la Simba likiwekwa kimiani na Fredi Michael aliyetokea benchini katika kipindi cha pili. Kabla ya kuifunga Simba, Guede ambaye ni raia wa Ivory Coast aliyewahi pia kukipiga RS Berkane ya Morocco aliifunga Singida Fountain Gate mabao mawili katika mechi iliyopita kabla ya kukutana na Mnyama, na kusema anaona neema kufunga zaidi kwa mechi zilizosalia kabla ya kufungwa msimu huu. Guede amebainisha kwamba kabla ya mchezo alijiandaa vyema na kuamini akifanikiwa kutengeneza nafasi hata mbili, basi kati ya hizo lazima aitumie moja, kitu ambacho kilitokea katika mchezo huo uliopigwa kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Na nukuu maneno yake: "Nitafunga sana, naamini katika kupambana zaidi. Baada ya kupata mafanikio nimeweza kufunga katika mchezo uliopita na pia nimefunga tena. Nafikiri ni wakati sahihi wa kuendeleza juhudi zangu kwa nilipoishia baada ya Simba, sasa ni mchezo unaofuata, amesema Joseph Guede na kuongeza kwamba naendelea kunukuu, "Kila ninapofunga huwa inanipa nguvu ya kupambana na kutafuta mwendelezo mzuri zaidi, hivyo naamini kama nitaendelea kuaminiwa na kupewa nafasi ya kucheza mara kwa mara nitafunga sana, amesema Joseph Guede, raia wa Ivory Coast. Tukija kwa upande wa Stephane Aziz Ki, anasema kwamba haikuwa rahisi. Kinara wa upachikaji wa mabao Stephane Aziz Ki baada ya kuifunga Simba bao la tatu ndani ya misimu miwili mfululizo akiwa ndani ya kikosi cha Yanga tangu alipojiunga nayo akitokea ASEC Mimosas, amekiri haikuwa rahisi kwake kutokana na ahadi aliyoiweka ambayo ilimuwekea presha kubwa. Aidha amesema kwamba alikuwa na deni la kutakiwa kucheza bila kuwaza kuwa kuna mtu aliyemwahidi atafunga kwa ajili yake, hivyo alikuwa na kipindi kigumu sana uwanjani, lakini anamshukuru Mungu na wachezaji wenzake kwa kucheza kwa umoja. Nikukumbushe kwamba kabla ya Kariakoo Derby, Aziz Ki alimwahidi waziri wa madini Anthony Mavunde kuwa angefunga kwa ajili yake na pia amelifanikisha hilo. Na nukuu alichokizungumza: "Haikuwa rahisi, lakini Mungu kafanya kwa wakati sahihi. Kuhusu kuifunga Simba pia sio kwamba ni mipango na kuwa nimeipanga, hapana. Huwa inatokea tu kwa sababu mechi za dabi lolote linaweza kutokea na ndio imekuwa hivyo. Nafurahi kuwa mmoja wa wachezaji ambao wamekuwa wakipata nafasi ya kuwafunga Simba msimu wangu wa kwanza kabisa. Nilipokuwa hivyo katika mechi ya msimu huu tulishinda mabao 5-1, nilifunga bao moja na hivyo nimefunga tena. Ni furaha kwangu kuifunga tena timu kubwa na pinzani kwetu, amesema Stephane Aziz Ki aliyefunga bao kwa mkwaju wa penalty katika mchezo wa Kariakoo Derby. Aziz Ki amesema kwamba haijaisha hadi ishe, bado ana mechi nyingine za kumaliza msimu, hivyo kuifunga Simba wameshasahau. Sasa wanaangalia mchezo mwingine ulio mbele yao ili kusaka pointi nyingine za kuirahisishia kubeba ubingwa kwa msimu wa tatu mfululizo. Ikumbukwe kwamba msimu uliopita nyota huyo alimaliza msimu na mabao 9 tu, lakini kwa sasa amefunga 15, mawili pungufu na yale yaliyowapa kiatu cha dhahabu cha mfungaji bora wa msimu uliopita kwa Fiston Kalala Mayele na Saido Ntibazonkiza waliomaliza na 17 kila mmoja, na Yanga imesaliwa na mechi 8 kwa sasa. Kwa update zaidi za michezo endelea kutufuatilia kupitia YouTube channel hii, na ili usipitwe na taarifa hizi tafadhali bonyeza alama iliyoandikwa subscribe kisha like pamoja na kucomment. Pia unaweza kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii Instagram pamoja na TikTok, utatupata kama Spotika_mubashara. Mimi ni Sanifa Khalifa.